Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Masjidul Aqsa, msikiti wa Makonde hapa Kariakoo, Dar es Salaam, leo tarehe 23 Shaaban mwaka 1445 Hijiria, sawa na tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2024, tulilianza darsa letu la kukaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa pili ndipo tulipolianza darsa letu, nadhani ilikuwa siku ya Jumatatu, na leo insha Allah tunalifunga darsa letu kama alivyoeleza Imamu Mkuu Sheikh Saad hafidhahullah wa barakallahu lahu fi umri. Leo darsa letu tutalifunga kwa kumzungumza mmoja ya mitume wa Mwenyezi Mungu ambao walipata misukosuko, ambaye ni Mtume Yunus alayhi salam. Lakini kabla ya yote hayo, jambo la kwanza tukumbushane, Waislamu wenzangu, wanamume wenzangu, tunaovaa shati au t-shirt, baadhi yenu mnaswali uchi. Swala hazisihi, kwa sababu katika sharti za swala satrul aura, ni kustiri utupu. Kwa hiyo unaswali kiuno chako kipo wazi, swala yako ni batili. Umeswali uchi na ni ukosefu wa izza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hata Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyetufundisha naye baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu, tunakuwa hatumpi ile heshima yake. Kwa hiyo wanamume mnaswali uchi, viuno vinakuwa wazi, t-shirt mnazovaa ni fupi na suari mlegezo. Sijui kwa nini mmekuwa na fashion ya mlegezo. Wanamume, wanamume, wanamume. Kwani ukivaa t-shirt ndefu ukavaa shati ndefu, si utabakia kuwa ni Muislamu na utakuwa ni Mtanzania na utakuwa ni wa sasa? Lakini unavaa t-shirt fupi au unavaa shati fupi, na kuna wengine wana singlet fupi, anakwenda rukuu, akija itidali, akienda sijida, kiuno kipo wazi. Nimeswali kuliani kwa imamu, kuna watu wawili walikuwa wanaonyesha nguo zao za ndani, nguo zao za ndani na kiuno kinaonekana. Wanamume, wanamume, hebu jaribuni kujitambua, msionyeshe viuno wanamume, ni aibu.
Watu wa kwanza kulegeza suruali ni qaumi Lut, watu wa Lut katika mji wa Sodom au wa Sadum, watu wanasema Sodoma, ambao hivi sasa ni ndani ya Jordan. Unakatiza mpaka kutoka Jordan baada ya kupita migration ya Israeli, kushotoni kwako, kuliani kwako, unakatiza katika jangwa ambalo ndiko walikoangamizwa watu wa Lut, ambapo mchanga wa pale rangi yake ni kama hii hapa. Manake Mungu aliwaondoa wote, faja'alna 'aliyaha safilaha. Mwenyezi Mungu anasema nikabadilisha mji wa Sodoma au Sadum na Nahur na Zaur, nikabadilisha miji hii mitatu, yani huku ndiyo juu ikawa ndiyo chini. Kwa hiyo hivi sasa watu wa Sadum wako chini ya ardhi. Walikuwa wakilegeza suruali, walikuwa wanafungua zipu kama vijana hivi sasa wanatembea na suruali, sehemu ya zipu imeshuka. Na watu wa kwanza waliokuwa wakipigiana filimbi za vidole ni watu wa Lut. Walikuwa ni namna ya kutamaniana, na watu ambao walikuwa wakijambishana ni watu wa Lut. Sasa na waulizeni nyinyi, mnapofanya haya tuwaite nani? Watu wanasema Rusaganya anatumia maneno makali. Sasa sijui niwaambie maneno gani ya kachumbari, sijui niseme nini. Maana yake ina maana yake nikae kimya nisiwaambie chochote, watu waendelee. Hapana, mnaswali uchi. Ukirejea katika kitabu cha Hidayatul Atfal cha Sheikh Al-Amin Ibn Ali Al-Mazrui rahimahullah, tumekisoma pale Mwamgongo kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Nturanya Mwamgongo, kisha tukaja tukakimalizia hapa Ghazali Kabondo kwa Sheikh Thabit Rajab Nyamweru rahimahullah. Muqaddimatul Hadramiyya fi fiqhi sadati Shafi'iyya, Ghayatu wat-Taqrib. Vitabu hivi vyote ni vya fiqhi, vinaelezea stara. Tumevisoma pale Ghazali, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Khalfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Kabeki pale Ghazali. Mashekhe wetu wametufundisha hivi kwamba satrul aura, mnaswali uchi. Waislamu mnaswali uchi, wanamume mnaswali uchi. Naomba wanamume wote mlijue hilo, na wale mnaoniangalia kwenye TikTok, hebu angalia umevaa nguo gani? Yaani watu hawapendi, wananiletea ujumbe, wanaambia Sheikh Rusaganya, wanasema unazungumza, punguza maneno makali. Hivi mtu akitembea uchi akaambiwa upo uchi, ni maneno makali? Sio maneno makali. Na kukumbusheni, na kukumbusheni, na kukumbusheni. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Nakabidhi jukumu langu kwa Allah, nimewafikishia. Allah ndiye anayewaona waja wake. Quran sura ya 40 aya 44, Surat Ghafir. Naswali uchi, naswali uchi, vaeni nguo za kutosha. Hivi kama una adabu unaweza ukaenda uchi mbele ya mkweo? Haiwezekani. Jambo lingine ni wakumbushe simu hizi jamani, hizi simu hizi. Kwa nini tunapokwenda mahakamani, vituo vya polisi, tunazima simu? Na kule wameweka sheria, wako sahihi, ni sheria lazima.
Sababu kuna sheria, lazima mambo yafanyike pale ya kitaalamu na ya kiusalama, simu inaita. Lakini tunapokwenda mahakamani ama uko kituo cha polisi, unakuwa muoga, yani kama mita 50 ushazima simu ama simu umeweka kwenye silent. Kwa nini msikitini? Jamani, jamani, simu zinaita, simu nyingine zina miziki, simu nyingine zina sauti za mbuzi, simu nyingine zina sauti za kelele, simu nyingine ni watoto wanacheka, simu nyingine kuna miziki ya hip hop, bongo flava. Zimeni simu jamani, ama wekeni kwenye silent. Na simu ikiita, kama imeita, ichomoe mfukoni, angalia sehemu ya silent ukiwa ndani ya sala, ama ifunge. Baada ya kuifunga basi, mnaona misimu yangu hapa nimeweka kwenye silent, simu itaita hapa, nitaona, nikitoka nitakuta kuna miss call. Waislamu misikitini, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Vipi Waislamu? Mbona mambo mengine tuna nidhamu, kwa Allah hatuna nidhamu? Sasa haya ni mambo nilitaka niwakumbushe. Sasa tukitoka hapo katika kukumbushana, tunakwenda kwa Mtume Yunus alayhi salam. Yunus ibn Mata au ibn Matta. Yunus, sisi kwa Kiswahili tunasema Yunusi. Yunus ibn Matta. Yunus ni raia wa wapi kwa dunia ya sasa, kwa jiografia ya sasa? Yunus alikuwa anaishi Iraq, katika mji wa Nawa, katika mji wa Nawa. Sasa Mtume Yunus ametajwa katika Qur'ani mara 4. Kama tulivyosema, Mtume Ayubu alayhi salam ametajwa katika Qur'an mara 4, na Mtume Yunus alayhi salam ametajwa katika Qur'ani mara 4. Mtume Yunus alitumwa na Mwenyezi Mungu kama mtume wa Mungu afikishe ujumbe, lakini alipata mtihani. Wale aliyokuwa ametumwa ni jeuri wa korofi, watu wa Iraki watata korofi. Sasa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna Yunusa alayhi salam, hakika Yunus amani ya Mungu iwe juu yake, kana wa'ada qaumahu al'adhaba, aliwaambia watu wa Iraq, Mungu atawaadhibuni, nishakusemeni hamtaki, acheni madhambi hamtaki, acheni maasi hamtaki, Mungu atakuahidini. Akawaambia namna hiyo Mtume wa Mungu. Wa akhbarahum, akawaambia annahu yatihim ila thalathati ayyam, akawaambia hii adhabu ndani ya hizi siku tatu kisago kitashuka. Akawaambia ndani ya siku tatu. Leo juma ngapi leo? Jumatano, Alhamis, Ijumaa. Ina maana ndani ya siku tatu kisago kitashuka. Alipowaambia namna hii, fatafarraqu baina kulli walidatin wa waladiha, wakaparaganyika, wakakimbiana. Mama anakimbia mtoto, mtoto anamkimbia mama, baba anakimbia watoto na familia. Thumma kharaju, kisha wale watu wa Ninawa, wale watu wa Ninawa wakatoka, fajaaru ila Allah, wakamlilia Allah, wastaghfaruhu. Sababu Mtume Yunus alipowaambia kwamba mtaadhibiwa ndani ya siku tatu, yeye aliondoka pale, aliondoka. Aliwaambia ndani ya siku tatu, ni mtume wa Mungu, ndani ya siku tatu adhabu inakuja. Na wale walipoambiwa namna hiyo wakaona huyu, wakaanza kukimbiana, wakaelekea kwa Allah. Fajaaru ila Allah, wakamuomba Allah, wastaghfaruhu, wakamuomba maghfira, ya Rabbi, tumesamehe, tusamehe, tumemuudhi mtume wako.
Fakaffa Allahu anhum aladhab, Mungu akawazibilia ile adhabu haikushuka. Waqada Yunus alayhi salam, akaendelea Yunus amani ya Mungu iwe juu yake, yantadhiru aladhaba, anasubiri adhabu wale jamaa apate habari kwamba wamepata kisago. Falam yara shay'a, hakuona kitu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kumbe walileta toba. Sasa katiba ya nchi ya Ninawa iliyokuwa imewekwa, katiba ya nchi ya Ninawa ilikuwa hivi: wakana man kadhiba, na ilikuwa sheria na ya nchi ya Ninawa, anayesema uongo katika nchi, walam yakun lahu bayinatun, na akawa hana ushahidi wa kile anachokisema, kutila, anauawa. Hiyo ilikuwa ni sheria ya katiba ya Ninawa. Umezungumza jambo la uongo na ni uongo, sheria yake ni nini? Ondoa huyo. Kwa ina maana hawataki kuwa na wananchi waongo. Fantalaqa mughadiban, akaondoka na simanzi amekasirishwa. Hatta ata qauman fi safina, mpaka akafika pwani akakuta jahazi, Akakuta jahazi. Fahamaluhu, wakambeba katika lile jahazi. Waarafuhu, wakamjua kwamba huyu ni Mtume Yunus. Kama vile mimi naingia kwenye daladala, au mwendokasi, watu wanakujua huyu shekhe fulani, huyu shekhe fulani, sawa. Na siku nyingine anatokea mtu anambia, shekhe njoo ukae hapa, mimi nitasimama. Hata ukisema sema kaa hapa. Kwa hiyo wakambeba Mtume Yunus na wakamjua. Kule watu wa Ninawa hawakuadhibiwa. Falamma dakhala safinata, Mtume Yunus alayhi salam alipoingia ndani ya jahazi, kisha panda boti, rakadat, boti likakataa kuondoka, likazima. Mtihani mwingine huo, boti likazima. Wasufunu tasiru yaminan wa shimala, meli nyingine zilikuwa zinakwenda kulia na kushoto, zinazokwenda huku zinazokwenda huku, kulingana na mtu anakoelekea. Faqala Yunus, akawauliza watu katika ile ngarawa, ma balu safinatikum, vipi jahazi lenu lina tatizo gani? Qalu, wale waendesha jahazi wakamwambia, ma nadri, hatujui lina tatizo gani, kwa nini aliondoki? Qal Yunus akamwambia, walakini mimi Yunus adri, ninajua kwa nini li jahazi aliondoki. Tuko pamoja? Inna fiha abdan abqa min rabbih, hili jahazi kuna mtu humu ndani amemkosea Mola wake, kwa hiyo madhambi yake yamesababisha wengine kuadhibiwa. Wa innaha wallah, na ninakwambia ni hili jahazi na hapa, la tasiru, hili jahazi haliondoki hapa, hatta tulquhu, mpaka ujamaa mumtoe katika jahazi mtupe ndani ya maji. Ndio umeshajulikana kwamba mtu mwenyewe tatizo ni huyu hapo bane, kumbe huyo ndio tatizo. Chwa ndani ya maji. Yunus akaambia jahazi haliondoki mpaka mumtupe huyu. Qalu, watu mle katika jahazi wakamwambia, ama anta, ama kama mtu mwenyewe akutupa kwenye jahazi ni wewe, wallahi ya nabii Allah, tunaapa ewe mtume wa Allah, fala nulqika, hatukutosi. Gari imejaa abiria wapungue, katika hawa wanaopungua yumo shekhe. Si kuna mtu atajitoa muhanga, na shuka shekhe abakia, shuka nabii, shekhe abakia, bakia, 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 shekhe bakia, bakia, na shuka mimi shekhe, tunashuka sisi, nyie nendeni. Tumeelewana vizuri? Wakamwambia kama ni wewe Yunus hatukutosi. Faqala lahum Yunus, Yunus akawaambia iqtari'u, pigeni kura, ipigwe kura sasa. Faman qaraa, yule ambaye kura itakayomwangukia ndiyo atupwe maji, falyaqa, adondoke mwenyewe ama atupwe. Faqtara'u, wakapiga kura ndani ya boti.
Mashua nyingine zinaondoka. Wakapiga kura, faqara'ahum Yunus thalatha mirarin, akashinda Yunus mara tatu kwamba yeye ndiyo atupwe kwenye maji, mtume wa Mungu. Inapigwa kura mara ya kwanza, shekhe ndio ashuke, abiria waliozidi. Inapiga kura mara ya pili, shekhe ndio ashuke. Inapigwa kura mara ya tatu, shekhe ndio ashuke. Kwa hiyo Yunus mara tatu. Fawaqa waqad wukila bihi alhut, Yunus ikabidi atumbukie kwenye maji akiwa amekabidhiwa samaki. Kuna samaki mkubwa tayari ameandaliwa na Allah, anamsubiri Yunus. Falamma waqa'a, Yunus alipoingia ndani ya maji, alipotumbukia, ibtala'ahu, yule samaki alimmeza Yunus. Fa ahwa bihi ila qarari al-ard, yule samaki akadidimia naye mpaka kwenye kina cha ardhi cha baharini. Samaki kammeza mtume wa Mungu, na Yunus yupo ndani ya tumbo mzima, hai anapumua. Unavuka Kigamboni hapo, unasema bwana, hili pantoni limejaa. Inapigwa kura mara ya kwanza Juma, kura mara ya pili Juma, kura mara ya tatu Juma, anatoswa. Kumbe kuna jisamaki linasubiri tu hapo. Sasa Yunus alipomezwa na yule samaki kwenda naye chini, fasamia Yunus alayhi salam tasbih alhasa. Sikilizeni vizuri Waislamu. Yunus alipokuwa ndani ya tumbo la samaki na yule samaki amekwenda mpaka katika mchanga kina chenyewe kwenye mawe ya chini, akawa anasikia tasbih, mawe yanaleta tasbih, mawe. Naomba mnisikilize vizuri, muwe hai hapo. Mawe yanaleta tasbih. Tasbihi gani yale mawe? Fanada fi dhulumat, Yunus akamuomba msaada, akaomba msaada, yupo katika kiza cha tumbo la samaki na katika kiza cha kina cha bahari. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Huo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa, kuombwa, kusujudiwa, kutiiwa, kufuata sheria zake, illa anta, isipokuwa wewe Allah, subhanaka, utakasifu ni wako, inni, hakika mimi mja wako ninakiri, Yunus, kuntu minadh-dhalimin, nilikuwa katika madhalim, nimekasirika, kwa nini hawa hawataki kunitii? Ni aya katika Suratul Anbiya sura 21 aya ya 87. Kwa hiyo Yunus akawa amemezwa na samaki. Sasa hapa, baada ya hapo, Yunus mjini haonekani na wale watu hawajaangamizwa, na Yunus yupo ndani ya tumbo la samaki anapumua. Siku moja fakharaja Yunus alayhi salam, akawa amecheuliwa na yule samaki, kahaiatil farkhil mam'ud, akatoka ndani ya tumbo la samaki kama vile kifaranga ambacho kinaumwa, alladhi laysa alayhi rishun, ambacho ni kifaranga ambacho hakina manyoya. Yunus yule samaki alikwenda naye. Baada ya kukaa naye, baadhi ya wanachuoni ukienda katika tafsiri katika Suratul Anbiya, wengine wanasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki wiki moja, wengine wanasema alikaa siku 40, wengine wanasema alikaa siku 70. Kwa hiyo ukirejea hii aya, chukua tafsiri zaidi ya tatu. Unaweza kwenda kwa Imam Qurtubi rahimahullah, Imam Ibn Kathir rahimahullah, Imam Zamakhshari rahimahullah, Imam Ruhul Maani Alusi rahimahullah. Unaweza kwenda kwa Imam al-Baghawi rahimahullah, unaweza kwenda katika Imam al-Maraghi tafsiri hiyo rahimahullah, unaweza kwenda katika Jalalain, unaweza katika Durrul Manthur ya Imam Suyuti rahimahullah. Karibuni tafsiri 8, 9, 10 zipitie zote. Aya hii hii moja Hii moja iliyopo katika Suratul Anbiya aya 87 kwamba alikaa siku ngapi. Utakwenda sehemu nyingine utapata riwaya sahiha. Sasa Yunus anatoka ndani ya tumbo la samaki, hajala hajanywa, lakini anapumua. Wa ambata Allahu alayhi shajaratan min yaqtin, Mwenyezi Mungu akamwoteshea Mtume Yunus pale pwani mti ambao ni yaqtin, ni mti ambao matunda yake yanaongeza maji mwilini na yanaondoa uchovu wa mwili. Yaqtin. Fakana yastadhillu biha, Yunus alipofika akawa anakaa chini ya ule mti. Fayabisat, ule mti ukakauka. Atakaa wapi sasa? Jua lenyewe kama hili, na unajua joto la nchi za Kiarabu sio joto lote letu hili. Sisi joto letu hapa Waarabu wanasema lina rutuba, lina uyabisi, natoka jasho. Joto la Arabuni kavu kavu sana, jasho halitoki, na ukienda haja ndogo unakuta unatoa njano, maji hayamo mwilini. Kwa hiyo ndio maana inabidi unakunywa maji sana. Ule mti ulio Mtume Yunus alikuwa anajikinga kivuli ukakauka. Fabaka alaiha hina yabisat, Mtume Yunus akaulilia, akalia, mti wenyewe nilikuwa najikaa chini umekauka, umekauka huu mti, nitakaa wapi? Mtume Yunus analia. Fa auha Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu akamletea wahi Yunus, atabki ala shajarati an yabisat, leo unalia kwa sababu mti umekauka. Wala tabki ala mi'ati alfin au yazidun, wala huwasikitiki huwalilii watu 100,000 au zaidi ya 100,000. Aradta an tuhlikahum, wewe uliombea dua waangamie, wewe unalia mti umekauka, kuna watu ulioambia waangamie vipi? Fakharaja Yunus akaondoka pale. Alipoondoka pale, faidha huwa bighulamin yara ghanaman, Yunus akakutana na kijana mmoja alikuwa anachunga mbuzi na kondoo. Faqala, Yunus akamuuliza yule kijana mchunga mbuzi na kondoo, mimman anta ya ghulam, wewe unatokea mji gani? Qala, yule kijana akamwambia, min qaumi Yunus, mimi ninatoka katika eneo alikokuwa Yunus. Yule kijana hakumshtukia kama ndio Yunus. Akamwambia mimi natoka katika mji wa Yunus. Qala, Yunus akamwambia, fa idha raja'ta ilaihim, ukirudi jioni, sababu kawaida wafugaji saizi wako kwenye malisho, jioni saa 12 ndio wanarudi. Akamwambia fa idha raja'ta ilaihim, utakaporudi kurudisha mifugo hiyo, fa aqri'humus salama, wasalimie, wa akhbiruhum, waambie hivi, annaka, kwamba wewe laqita Yunusa, umekutana na Yunus. Kizaazaa kinaanza hapo sasa, waambie nimekutana na Yunus. Faqala alghulam, yule kijana akamwambia Yunus, in takun Yunus, kama kweli wewe ni Yunus, faqad ta'lamu annahu, wewe unajua, man kadhaba, katika nchi ya Ninawa, katiba ya Ninawa, anayesema uongo mwananchi wa Ninawa, walam yakun lahu bayinatun, na akawa hana ushahidi, kutila, anauawa. Nataka nikauawe. Faman yashhad li, haya mimi na wewe kweli tumekutana, nipe dhamana, nani atanitolea ushahidi mimi nimekutana na Yunus? Qala, Yunus akamwambia, tashhad laka hadhihi shajara, unaona mti tuliosimama hapa jirani, huu mti ukija ukiulizwa utasema umekutana na mimi. Wa hadhihi albuqa, na hapa tuliposimama patasema. Inaji mja mwema seme, ardhi iseme. Faqala alghulamu li Yunus, yule kijana akamwambia Yunus, murhuma, uamrishe huu mti na hili ardhi, kwamba nitakapokuwa nimeletwa hapa nikawaambia nimekutana na Yunus, mti useme kweli nimekutana naye na ardhi. Faqala lahuma Yunus alayhi salam, Yunus akamwambia ule mti na ardhi, idha jaakuma hadha alghulamu, Atakapokufuateni huyu kijana amekamatwa kutoa ushahidi kwamba amekutana na mimi, fashhada lahu, toeni ushahidi. Qalata, mti na ardhi zikatoa sauti ya kibinadamu, naam, ndiyo tutasema. Tuko pamoja? Farajaa alghulamu ila qaumi, yule kijana akarudi nyumbani kwake, mjini kwake na mifugo yake. Wa kana lahu ikhwatun, yule kijana alikuwa na ndugu zake. Fakana fi man'atin, akawa katika ulinzi. Alipofika akamwambia, jamani, nimekutana na Yunus. Akamwambia, ndugu yetu, si tunaona ndio unauawa wewe, nchi ya Ninawa, Yunus hayupo, hatujui yuko wapi. Wewe unasema, anasema nimekutana naye. Faata almalika, wakampeleka kwa mfalme, kiongozi wa nchi. Faqala, inni laqitu Yunusa, mfalme mheshimiwa, mimi nimekutana na Yunus, wa huwa yaqra'u alaykumus salama, anakusalimieni. Fa amara bihi almaliku an yuqtal, mfalme akasema huyu mtoto muongo, uweni auawe, anasema uongo. Faqala, yule kijana akasema inna lahu bayina, hakika huyu bana ana ushahidi kwamba amekutana naye. Fa arsil ma'ahu, mpelekeni na ujumbe. Fantahu ila shajarati wal buqa, mfalme akawatoa watu pale ikulu, kama ni kwa fataneni na huyu hapo anaposema amekutana naye, fika pale al-ghulam, yule akauambia ule mti na ile ardhi, nashatukuma billah, na kuombeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, hal ashhadakuma Yunus, je, Yunus alikushuhudisheni kwamba nimekutana naye hapa? Qalata, ile miti ikasema mbele ya wale wajumbe wa mfalme, ndiyo huyu amekutana na Yunus, miti hiyo. Farajaa alqaumu madhurin, wale wajumbe wa yule mfalme wakarudi kwa mheshimiwa, yani wameshangazwa. Madhurin, tashhad lak al-ard, kijana wewe umefikia daraja mpaka mti unatoa ushahidi, ardhi inasema. Faatawu almalika, wakaenda kwa yule mfalme. Fahaddathuhu bima, wakamsimulia yale walioona kwenye yada alghulam. Yule mfalme akauchukua mkono yule kijana, faajlasahu fi majlisi, akamweka katika kiti chake pale ikulu. Waqala, akamwambia anta ahqqu bihadha almakani minni, wewe una haki zaidi kukaa hapa kuliko mimi, manake mimi ni muongo, wewe sio muongo, mpaka mti na ardhi. Wa aqama lahum amrahum dhalika alghulamu 40 sana, yule kijana akaitawala nchi ya Ninawa kama rais au mfalme miaka 40. Rawahu Ibnu Abi Shaiba, ni hadithi 1195. Mtume Yunus alayhi salam amemezwa. Uradi gani, dua gani ilimtoa katika dhiki? La anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Soma uradi, sisikii sauti tena tena. Huo ndio uradi, ndugu zangu. Baadhi ya wanachuoni wanasema uradi huu, na hata katika hadithi Mtume ametusisitiza mtu anapokuwa katika nyiradi ambazo za matatizo ni uradi huu. Ndugu zangu, usiombe ujaribu uone, hapana. Una dhiki, una mambo yamekuzidia, tafadhali Mtu mmoja kanisimulia mwenyewe, anamsalia Mtume zaidi sana. Anapokuwa amemswalia Mtume sana, amekaa baada ya sala hasa alfajiri na wakati mwingine al-isha, amesimulia mwenyewe, anaambia Sheikh Rusaganya, huwa nasikia mwili wangu unasisimka kwa kumswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Anasema nikishaona mwili umesisimka, anakuja mtu mmoja Mwarabu mweupe sana, mzuri sana, amevaa kanzu na kilemba cheupe, kanzu nyeupe, kilemba cheupe, mzuri sana. Akifika pale ananitolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, ananiita na jina, na mimi namwambia wa alaikumus salam. Ananiambia endelea kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ni kisa kimemtokea mtu, kanisimulia mwenyewe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na mnakumbuka tulipoanza darsa tulisisitizana sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lakini kabla hapo unapiga nini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yunus aliposoma uradi huu ndani ya tumbo la samaki, ikawa ndiyo sababu ya kutoka. Akajikuta yule samaki amekwenda kumcheua pwani. Ndugu zangu, uradi huu baadhi ya mashekhe wanasema unaweza ukausoma mara 40 ama ukausoma mara 70 ama ukausoma mara 100. Mara 40 au mara 70 au mara 100. Au unaweza ukausoma kwa namba za witri 41 au 71, 101. Tumeelewana vizuri? Kisha ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri? Ni uradi ambao una siri kubwa mno sana sana sana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kisha ukimaliza, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. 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 Uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ukariri mara nyingi sana. Panga mwenyewe alfajiri utafanya ngapi na utamswalia Mtume mara ngapi, kisha taja shida zako. Adhuhuri utaufanya mara ngapi, utamswalia Mtume mara ngapi, utataja shida zako. Alasiri, magharibi, isha au kabla ya kulala, swali rakaa mbili za haja. Ukimaliza uradi huo kiasi yako iweke sawa. Zungumza, namwambia Mwenyezi Mungu baada ya salatu ala nabii, ya kama ulivyomnusuru Mtume Yunus katika dhiki, katika shida, katika msongo uliokuwa umempata, ya Rabbi, na mimi mja wako ni chini mara ya chini kwa Yunus, naomba uninusuru na dhiki ya Allah, na dhiki zangu Allah, na shida zangu Allah, na matatizo yangu Allah, na hivi ya Allah, na jambo fulani ya Allah, labda kuna ya Rabbi, kuna mtu ananidhulumu, kuna mtu ananidhulumu, kuna mtu ananionea. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii unaweza ukafanya. Jambo lingine, baada al-maghrib au baada al-isha, kwa kuongeza riziki, baraka ya riziki, kuongeza baraka katika kazi zako za riziki, biashara yako, soma Suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Unakwenda mpaka mwisho. Ushaisoma, unapiga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kimaliza, fanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, sema na Allah, ongea na Allah, msikitikie Allah, taja shida zako. Uzuri wa Allah, uzuri wa Allah, ukimuomba yeye hasemi nawe umezidi, kila siku tu shida hizo hizo tu, jana ameshasema niombeni nitakujibuni. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunafunga darasa leo, nimekuachieni na hiyo. Sawa, chukua. Sisi mafundi kama sisi mafundi tiles, si unaziona hizi tiles? Sasa nenda nyumbani kwa huyu fundi tiles, kaangalia nyumbani kwake. Sawa, nyumba hatari hatari. Fundi mnaishi hapa? Sema ndio nyumbani kwangu hapa. Nitakuwekea nyumbani. Mtu unaweza ukasema huyu fundi katoka. Sawa. Sasa mimi nishakupeni kazi. Tunafunga darasa namna hiyo leo. Mmechukua. Mmechukua. Mimi nikitoka nje naondoka zangu. Ya mwisho nakupeni. Ya mwisho nakupeni. Kama mtu amekuonea, ni kweli kakuonea kweli. Amekudhulumu, ni kweli kakudhulumu kweli. Amekusaliti, ni kweli kakusaliti kweli. Kakufanyia kitu ni kweli. Soma sura Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Chukua msumari wa moto huo kutoka Korea. Hata Korea, Urusi hakuna silaha hiyo. Korea, Urusi, Ukraine, Marekani hawana hiyo. Soma Suratul Fil. Kaifa ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hiyo unaisoma mara 73. Mara 73. Chuma hicho kimekwenda. Unaipiga mara 73. Andika vizuri mzee wa maokoto. Mara 73. Kila ukifika mara 10 unaweka nia. Chonde chonde. Kama kweli wewe umehusika, yeye hahusiki, ile inarudi kwako. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa eh? Mahali mmenielewa vizuri? Ile ngoma kama hahusiki, hajakufanyia baya, ile ngoma ina kama nyoka vile. Anageuka, alafu yule nyoka anakuangalia namna hii, alafu anatema sumu tu. Tu. Mmenielewa vizuri? Unaweza kukuta umekosea kulenga silaha, alafu kukuta unajimaliza mwenyewe. Sasa mtachukua mchukui? Eh? Mbona mnaogopa? Mnasemaje? Mnachukua Suratul Fil mara 73. Hachomoi. Hata wale wanaoangalia kwenye TikTok. Sio unakuja kwangu mimi nikusomee dua, sina kilenge cha dua kabisa, wala sihusiki na dua, sihusiki.
Mimi kazi yangu nikukupa mwenyewe. Uliza swali. Kuna kakaangu anauliza swali hapa. Mara 73 Suratul Fil, kwa mtu ambaye umeonewa, umedhulumiwa, umefukuzwa kazi kwa makusudi. Kuna watu wamepeleka uongo ofisini, umefukuzwa kazi. Yaani hutaki kupewa, hawataki kutoa haki zako. Ni kweli ni haki zako, hawataki. Piga Suratul Fil. Na ikibidi mnawataja na majina. Ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba. Wa arsala alaihim tayran ababil alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Muhammad, waambie hivi hawaoni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa ndovu? Tayran ashabul fil. Abraha alikuwa anakuja kuivunja Al-Kaaba, alikuwa na jeshi la watu 1000 na ndovu, tembo. Mara ya kwanza tembo wanakuja Maka, lakini Maka hawakufika, wameishia kati ya Muzdalifa na Mina. Kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir, Wadi Muhassir. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi napajua walipoangamizwa ashabul fil. Mimi alhamdulillah, Allah alimjalia babangu akasilimu. Alhamdulillah, mimi ninapajua. Baada ya baba kusilimu kusema la ilaha illa Allah, kanizaa mimi, na mimi ninatoa faida kwa nyinyi umma wa Kiislamu. Iende katika mizani ya babangu na mamangu na walimu wangu. Umeonewa, narudia tena, umeonewa, umechukuliwa mkeo, jamaa anatembea na mkeo ama anatembea na mumeo kwa kina dada, piga Suratul Fil, mwambie ya Rabbi, huyu anatembea na mke wangu, ya Rabbi nakuomba kwa baraka Suratul Fil, wagandamize wagandane, kisichomoke kitu umo umo, wakamatwe. Suratul Fil hiyo mnachukua mchukui? Na mnasemaje? Mimi narudia, mimi sio mtaalamu wa dua kabisa, wala sina kilinge. Mimi nawapeni vilinge nyie. Kwa hiyo ukienda kufungua kilinge wewe shauri yako. Lakini mimi umeichukua hiyo? Umeichukua? Eh? Ukifika usema mimi Sheikh bwana dua zipo kali kali. Kumbe dua zenyewe kasichukua msikiti wa Makonde. Sawa? Tunarudi uradi wa Yunus, la ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Soma mara 40 au mara 70 au mara 100. Mara 41 au mara 71, mara 101. Sasa hii mara 40 kama unaswali rakaa mbili, ndugu zangu, unaisomaje? 40. Mimi ninashauri hii mara 40 isome katika sijida. Isome katika sijida hii mara 40. Isome katika sijida, sijida ya mwisho. Lakini hapo ukiwa unaswali peke yako. Kama una tatizo la kizunguzungu acha. Kama huna tatizo la kizunguzungu ipige mara 40 pale pale. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka, mara 40. Ukimaliza unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza taja shida yako, kisha utakuja utakaa tahiyatu, shaka tahiyatu kama kawaida, kutoa salamu, nyanyua mikono. Kwa nini kwenye sijida? Mtume anasema wa amma fi sujud fa akthiru fihi dua, katika sijida ombeni sana, faqaminu an yustajab, hapo ni pahala pa kujibiwa dua kwenye sijida. Lakini ni swala ya sunna kama unaswali wewe peke yako, lakini kama unaswali na imamu utawakuta mpaka watu wanatoa salamu, wanatoka, wanaita jirani, Fatiha, amin, wewe ndio unanyanyuka. Kwa hiyo uipige peke yako. Tumeelewana jamani? Uipige peke yako na usisahau kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua ambayo haina swala ya Mtume haina baraka. Tunafanya kosa. Na unapoomba dua, ndugu zangu, usiombe dua unafanya hivi, Rabbana atina fid dunya hasana. Kuna watu msikitini wanaomba hivi, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Hii ni nidhamu kwa Mungu. Kwa mfano unakwenda kwa mtu unamwambia Jume, oya saidie, naomba buku hapo. Wewe lete bana, wewe vipi? Wakati wewe ndio unaomba, wewe ndio unaomba, alafu unaomba kwa jeuri. Nenda kwa udhalili. Si unamwomba Allah, onyesha udhalili wako. Amin, amin, amin. Namna gani mtu mwingine anaomba amin? Hapana. Sawa. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema Mwenyezi Mungu hapokei dua ya mtu ambaye moyo wake umeshughulika na mambo mengine. Amin, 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 amin. Msikitini tuko hivi, tumeelewana vizuri? Na uzuri, unapoomba dua kivyako vyako unataja aibu zako zote. Unapoomba wewe, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi muongo, mbea, mimi mbea ya Rabbi, mimi nina tabia ya Rabbi, mimi nina tabia ya Rabbi, na wewe unanijua sikufichi. Ya Rabbi, nakiri madhambi haya, ya Rabbi, nakiri madhambi, nisamehe ya Rabbi. Allah anakusikia. Lakini ndugu zangu, huu uradi sio wa leo, kesho, kesho kutwa au leo hii. Mwenyezi Mungu akitaka hapo hapo ukiomba tayari maokoto yameingia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini unaweza ukapiga uradi huo mwaka mzima mpaka inshallah tunakutana Shaabani nyingine. Sheikh Rusaganya, ule uradi mimi nimeupiga lakini sijaona chochote. Sasa mimi nifanye nini sasa? Mimi mwenyewe nimekabwa hapa. Sawa? Wewe unadhani shekhe kwamba dua yake akiomba sana uking'ang'ania sana na kupiga hela. Wewe usimng'ang'ania, unaona dua zangu ndio mustajabu. Na kupiga hela. Mwambia, vipi? Nitakuombea inshallah. Niletee kuku. Niletee kuku mmoja na mchele. Sio unga wa sembe, mchele na nazi afu na mkaa. Pameliwa pajaliwa? Naam? Pameliwa. Na dua yenyewe nitakayokupiga ni ile dua ya kawaida ya msikitini. Sawa? Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni. Si vibaya ukienda kwa shekhe, wallahi nenda kwa shekhe kuombea dua, jambo zuri. Lakini wewe mwenyewe una ugomvi na Mungu. Si huyu bana ameshasema maana una shida na mimi, njoo sema bana, samahani bana, nakuomba bana, nakuomba bana, nakuomba bana, twende wote pamoja na wewe bana, mbele ya yule bana, nakuomba bana. Amekwambia njoo mwenyewe, wewe mwenyewe. Unaogopa nini sasa bana? Tafadhal, tafadhal. Tumeelewana vizuri? Si kama vile tumeona kwenye vyombo vya habari, magazeti ya leo, nadhani ya leo au ya jana, Mheshimiwa Mama Samia, Allah amuhifadhi huko aliko na kila shari, kwamba ameweka kila mwezi atakutana na wananchi. Mnakumbuka? Simeandikwa hivyo? Na mnakumbuka Mzee Mwinyi alikuwa hivyo hivyo, mnakumbuka hiyo? Ni kweli si kweli? Mzee Mwinyi alikuwa anakutana na watu. Sasa anakuita mheshimiwa, jamani, naomba twende kwa mheshimiwa ukanisemee wewe bwana. We vipi wewe? Nenda kaseme. Mimi mheshimiwa umekuja, sina shida yoyote, sina malalamiko. Mimi nakupiga mzinga tu hapa, nataka nyumba basi. Basi. Wewe unakwenda kuomba smartphone? Ni akili hiyo? Eti sio akili hiyo. Sawa? Yaani pale huende kumlalamikia mtu, mheshimiwa, ukweli na kuomba. Sio kwamba nawafundisheni, baadaye mheshimiwa anaweza akasikia akawa anacheka, sawa? Lakini huu ndio ukweli. Kwa sasa Mungu ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na katika aya nyingine Mungu amemwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni, katika Qur'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu nao. Maana yake ni kwamba Mtume usikae katikati, kaa pembeni, niache mimi na mja wangu. Si hata kama vile utakuwa unamwambia wewe ndio mwenye shida, ndio wewe ondoka, kaa pembeni. Haya, unasemaje? Basi ningekuomba na huyo angewepo, siwezi. We vipi? Kwani wewe si mwenye shida? Ndio. Basi na huyu, haya, subiri kidogo, tutaonana mwezi ujao. Ndio imetoka hiyo, ushapoteza faida. Kwa hiyo La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Lakini hii unaweza uradi unaweza kusoma hata kwenye sijida mara 40. Unaweza kusoma mara 40 katika sijida. Ukimaliza taja shida zako na insha Allah Mwenyezi Mungu atakusikia mambo yako yote. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Swali na namba yangu 0715 915 008. Namba nyingine 0784 915 008 4 0784 Airtel. Alafu namba hiyo hiyo. Sawa. Haya. Mwana eti sauti zinatoka hapo? Tubonyezee bwana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullah.
Katika miezi ya Mwenyezi Mungu mitukufu iko minne. Alafu
Katika miezi
katika miezi mitukufu iko minne.
kwa Mwenyezi Mungu ipo minne.
Iko minne. Sasa je, na katika hiyo minne katika moja hii tulikuwa nayo sasa hivi. Lakini sisi wanaume tuna sisi Waislamu hasa kwa madaina sisi Waislamu tuna kimada nje. Alafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia uwapo, alafu namwambia mwewe bwana leo pumzika kwanza, ngoja tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umalizike. Je, funga yetu inakuwepo?
Mwanamume ana kimada, sawa, mwezi wa Ramadhani, au mwanamke ana kimada, ambaye maana Ramadhani imekuja, hebu tuache kidogo hiyo mpaka tutakapomaliza Ramadhani. Je, huyu vipi? Huyu anafanya mchezo. Ni sawa sawa na watu wa usalama, polisi, wanatafuta bangi. Mbona cheka rafiki yangu? Wanatafuta bangi. Wakati wanaitafuta bangi, unaificha kwa jirani, na yeye yule umekwenda kumfichia hakujua umeficha nini. Wanakuja hapo kwako hawakuti bangi, wale polisi wameshaondoka, bangi unarudisha, bado we ni muuza bangi. Kwa hiyo ni kwamba huyu anamwambia kimada wake, hebu tuache kwanza, pumzike, Shabani zimebakia kama wiki moja tuingie Ramadhani, tutaonana baada ya 6. Huyu bado ni mzinifu na funga yake kwa Mwenyezi Mungu haina thamani. Sawa. Kwa hiyo unataka kupeleka ujumbe kwa Waislamu wenzako, vimada waachane nao. Kwa hiyo warudiane nao vipi? Baada ya 6 ndio moja kwa moja. Moja kwa moja. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah wale wote wenye vimada. Naam. Wa salamu wa rahmatullah. Kuna
Mimi nauliza pale Nabii Yunus baada ya kukutana na yule kijana akaambia kwamba nenda kule katika mji wa Ninawa ukawasalimie.
Nabii Yunus, naam. Ndio. Wa Ninawa.
Ye kutoka pale alienda wapi?
Yunus baada ya kutoka pale kule hakurudi.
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 Alienda kwenye mji gani?
Alikokwenda kwingine Mungu ndiye anajua, lakini alikwenda katika maeneo mengine.
Inshallah.
Na Mtume Yunus watu waliomwamini ni 100,000 au zaidi ya 100,000. Waliosalia wote walimkataa. Na Mtume Yunus alikwenda wapi? Kama unakwenda Palestina, Palestina kuna maeneo mengi sana, ile inaitwa ni Ardhul Anbiya, ardhi ya mitume. Kuna maeneo ambayo walipita na alama zipo. Kwa hiyo katika maeneo ambayo alipita Mtume Yunus pia vile vile ile eneo lipo na Ayubu lipo. Naam.
Hilo ndio kwanza. La pili, katika sunna ya haja, sunna za haja, zile sunna za haja.
Naam. Suratul sunna za haja.
Nimesoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41 ndani ya sijida, na nataka kuomba sasa haja zangu nitumie lugha yoyote ile pale au ni lazima nitumie Kiarabu?
Wakati ukiwa kwenye sijida, kwenye sijida Ni vizuri baada ya kumaliza njoo ukae tahiyatu. Ushakata tahiyatu, ushatoa salamu, halafu utaomba kwa lugha yako unayoijua na kwa hisia, maanake utataja hata mambo ya ndani. Sawa, na Mwenyezi Mungu atakusikia.
Asante sana.
Asante.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Shehe, kuna mtu kanidhulumu.
Kakudhulumu.
Sasa mimi badala ya kumwombea hiyo dua ya Nabii Yunus, nimeinua mikono nikasema alhamdulillah. Ipi yenye uzito?
Yaani mtu amekudhulumu, baada ya kukudhulumu, badala ya kumsomea Suratul Fil ile mara 73 ukasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichonifanyia.
Eh, mm, eh, eh.
Hiyo peke yake ni dua mbaya, hiyo ni nzito. Yaani alhamdulillah kwa hili ulilonifanyia, namshukuru Mwenyezi Mungu, ambaye maana yake ni kwamba yeye ndiye anajua atakufanya nini. Sasa hiyo ni hatari, sumu hiyo. Lakini ukisema ya Rabbi nimemsamehe, na mimi ninathibitisha nimemsamehe, msamehe ya Rabbi, Allah anamsamehe. Lakini kwa wewe umemsamehe, lakini kesho akhera ngoma bado ipo. Naam, ndio kuna mkono kule.
Shekhe, kwanza Allah akulipe kwa darasa lako.
Amen.
Swali nilikuwa nauliza, kuna faida umetupa kama mtu ikiwa umedhulumiwa na unayakini kabisa kwamba umedhulumiwa, ukatufundisha kwamba tusome Alam Tara 73 na ukatuelekeza namna kuifanya.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu hili hapa, je, ikiwa umeifanya dua ambayo umetuelekeza na kuna unayakini kabisa umedhulumiwa, mfano umechukuliwa mke wa halali kabisa, sasa ukaisoma hiyo dua na kweli Allah akatia baraka dua yako akaikubali. Mfano ulisema katika miongoni mwa dua unaweza kusema kwamba wagandane. Sasa je, wakawa wamegandana kweli? Sasa wakataka uwanasue kutoka katika ile kadhia ambayo wewe uliiomba. Sasa je, Shekhi, unasoma dua gani?
Kuwanasua, atakaye wanasua, kwani wewe utajitangaza kwamba ndio umemfanyia vile?
Hapana.
Usijitangaze, wewe kula jiwe tu, wewe kauka tu, si wameataka wenyewe, kalichokoza, wewe mwache tu. Sawa, Mungu mwenyewe ndiye atajua atawanasua. Kama watapelekwa hospitali wafanyie operation, vikatwe viungo vile, hiki kibakie huku, kibakie huku, waoshwe hivyo hivyo, au wafe wabakie wazima, sawa. Lakini umeshamkabidhi Mungu, usipate tabu. Sawa. Suratul Fili ni hatari, hatari, huwezi kujua. Kuna mkono ulikuwa kule mwisho, ama ndio wewe? Ulikuwa ni wewe? Haya, kuna swali hapo, tuseme swali lako ndio la mwisho bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi naulizia kuhusu ile sura uliyosema kuisoma ile. Sasa kwa mfano kama mtu anazunguka kwenye nyumba yako anakufanyia mambo ya kishenzi shenzi, ukisoma hiyo sura inakuwaje?
Ndio pahala pake. Yaani mtu anazunguka nyumba yako na umemuona kama anazunguka,
Haumuoni?
humuoni. Sasa umejuaje kama anazunguka?
Asi anakuwa na madawa yake kwa maana ambayo ameweka
Umeyaona madawa nyumba,
yale madawa, ina maana kwa mfano akiwa anapita, ina maana unajisikia hali mbaya, unajisikia mwilini
unajisikia mwilini kwamba unajua kwamba kuna mtu IT anapita hapo.
kuna jamaa huko anapita.
Basi kama ukihisi kwamba kuna mtu anapita kwa ubaya, kile ikifikia muda, basi ikifika kipindi kile huo umeshatawadha, tulia pahala, soma hiyo sura mara 73, sema ya Rabbi, nakuomba mtu yoyote mbaya kwangu anayenifanyia ubaya mimi na familia yangu, kama anapita hapa usiku, kama ulivyowaangamiza ashabul fil, na huyu mtu ama hawa watu vyovyote vile wawavyo, ya Rabbi, wateremshie kisago popote pale walipo.
Sawa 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 sawa.
Kabidhi hiyo inshallah. Inshallah. Lakini utakapokuwa unafanya hivyo usiwaambie watu. Inshallah, piga vitu hivyo.
Nimepiga vitu hatari hatari. Wewe piga tu alafu ibakia siri yako. Tumeelewana jamani? Katika dua za namna hii isiwe tena tangazo, wataniona. Umesikia bwana? Mambo ya kugandana. Mimi ndishafanya, ndijua tu, ndisema watagandana. Unaona? Hapana. Wamegandana, wanasema jamani, hawa wamemwasi Mwenyezi Mungu na huyu ni mke wangu, mimi nitawafanya, Mungu ndio kawafanya hivyo. Basi wapelekweni kwa daktari wao wachane chane hivyo viungo, sababu inawezekana vile viungo bado wanadhani kila wakivuta hivi super glue, kila wakivuta hivi super glue, basi labda watavikata vibakie humo ndani. Panatosha jamani. La mwisho kabisa niwakumbushe, kesho ni Alhamis, mafaili yetu yanapelekwa kwa Mungu.
Nje ya mada hilo la masuala ya ndoa.
Jamani, kesho ni Alhamis, mafaili yanapelekwa kwa Mungu ya wiki nzima. Kuna watu hawatosamehewa, watu wenye bifu na washirikina na wale ambao wamewaasi wazazi wao wawili. Wale malaika wakikabidhi yale mafaili pale, Mwenyezi Mungu anasema andhira hadhaini hatta yastaliha, haya mafaili yarejesheni mpaka watakapopatana. Kwa hiyo kesho ni Alhamisi jamani, ni Alhamisi ya mwisho kabla ya kuingia Ramadhani. Kuna swali naona limekuja kwenye TikTok. Siku hizi kuna ndoa za siri, watu wasijue, lakini mzazi upande wa mwanamke anajua na anaozesha, ila tu mume hataki watu na mke wake mkubwa wajue. Je, hii ni sawa? Ni sawa, ndoa ni halali. Walii ametoa idhini kwa mwanaye kwamba anamuozesha mwanangu fulani binti fulani kwa mahari waliokubaliana, na mashahidi wapo pale na taratibu zote za ndoa. Basi wale waliopo pale wenyewe watakaokuwepo pale, wale peke yao ni shahidi, sio kwamba ni siri. Ni siri tu kwa bi mkubwa, akijua kizaazaa. Maanake unaweza kukuta transformer imepasuka huko. Sawa. Kuna ndoa siku moja ilifungwa ndani ya gari. Ndoa imefungwa kwenye gari, mimi nilikuwa dukani na kunywa Pepsi. Sasa yule mwenye duka akamwambia, oya oya Rusaganya. Unajua mimi watu wengine wananiita babu, wengine wananiita mshikaji, wengine wananiambia oya, naitikia tu. Sasa utafanya nini? Wewe itikia tu, oya oya, poa mwanangu, kula jiwe. Tusepe tusepe, amsha popo. Mnaamsha popo. Sawa. Sasa akamwambia shekhe, nakueleza lakini usiangalie kule kwenye gari. Kwa sababu mimi nimekwenda pale nikamwambia naomba Pepsi. Sasa sikujua nini kinachoendelea, nimekuta kuna gari pale, lakini wamepandisha vioo na gari ipo katika silent. Sasa sikujua. Sasa akanipa Pepsi, akawa anafungua. Akamwambia shekhe, kuna kitu kinafanyika hapo, unaiona gari, usigeuke usigeuke usigeuke. Nikamwambia sigeuki, shakula jiwe. Akamwambia hapo pana ndoa inafungwa, baba wa mtoto yumo humo ndani na yule dereva ni shahidi na wewe uliokaa hapa mbele ni ndio mashahidi. Ndoa ikafungwa. Imeelezwa na mtu kwenye duka. Sasa baada ya pale tukawa tunakaa mtaa mmoja miezi 6, bi mkubwa bado hajajua. Sasa sijui mwezi wa 7 nini kilitokea, wanajua wenyewe. Sasa ndio maana nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, ukitaka kuoa mke wa pili oa, sio unahitaji shekhe, naomba dua shekhe, nataka kuongeza mke wa pili. Ukishaamua kuwa mgomvi usiye muoga. Wewe si mgomvi? Si mgomvi? Kubali kupigwa sasa. Sawa? Tumeelewana wanaume, mmenielewa? Si mnataka kuongeza? Ni amri ya Mungu na Mtume. Wa kwanza, aya, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo unapokuwa umeoa wa kwanza, kuna nafasi tatu ziko wazi. Sawa? Kama utakuwa mwadilifu katika ndoa yako. Sawa. Lakini kama unahisi una dosari ya uadilifu, basi muombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwamba msikia, maana sio lazima wajue. Sawa? Sio lazima wajue. Lakini akitaka kutoa taarifa atoe taarifa. Akitaka kutoa taarifa atoe taarifa. Lakini midhali baba wa muolewa yupo pale na ni baba mzazi wa ndoa, yule binti amezaliwa ndani ya ndoa, na wale watu wawili watatu watakao kuwepo pale, wale wale wanatosha kuwa mashahidi na ndoa ni sahihi.
Sawa. Lakini ushauri mwingine nadhani wale watakao kuwepo pale, atokee mtu mmoja awanyang'anye simu zizimwe. Simu zote zizimwe pale, alafu ziwekwe kwenye buti ya gari. Basi nyewe mnasemaje? Kinyume cha hivyo hatari. Lakini hata hii kalamu, mnaiona hii kalamu? Hii kalamu inaweza ikawa ni kamera na ina rekodi. Kalamu za namna hii zipo. Miaka 7 iliyopita kuna kalamu moja ilikuwa ikitumika kurekodia vipindi katika studio. Kalamu ilikuwa inauzwa 100,000. Sawa. Inachukua video na kamera na inarekodi sauti. Na nadhani bado zipo kutokana na teknolojia ya sasa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana simu, kalamu vile vile tunaambia bwana, tunaomba kalamu yako, hebu tuiweke pembeni. Au anatokea mtu ndio anashika. Basi shughuli imekwisha. Baada ya kutoka pale watu wameshaondoka, kila mtu ndio apewe simu yake. Nyewe mnasemaje? Ni sahihi tunyang'anyane simu zizimwe? Unasemaje? Tuzime? Basi inshallah. Nadhani kwa leo panatosha.